Malalamiko hayo yametolewa na wafanyabiashara hao wakati wanafanya kikao chao na meneja wa TRA mkoani humo, huku akiomba serikali iingilie kati kukomesha vitendo hivyo vya maafisa wa TRA. Baadhi ya wafanyabiashara hao wanaelezea kero wanayoipata kutoka kwa maafisa hao.
Pale kwa meneja akanikadiria mapato ya chini. Nikaenda pale chini nikaambiwa, wewe umepanda huko juu, unajua huyo ni nani? Nikawa nimetishiwa pale, akasema nakuandikia hiyo uliyokadiriwa, lakini inatakiwa unipe 100,000. Bila kunipa hiyo 100,000, nikawa nimepewa tu vitisho vitisho pale. Nikamwambia basi naomba namba yako ya simu nitakutumia hiyo 100,000 kwenye simu. Akawa ameniandikia, nikachukua ile namba na yeye akachukua namba yangu. Yaani ananisumbua mpaka sasa hivi naambiwa ulinidhulumu ile hela tangia mwezi wa kwanza.
Makadirio ya kwanza 2016 nilikadiriwa kama 150,000. 2017 nikakadiriwa kama 200,000. 2018 nikakadiriwa kama 460,000. 2019 nikakadiriwa kama 540,000. 2020 nimekadiriwa 4,460,000.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wafanyabiashara hao wanasema hatua walioifanya baada ya kukumbana na changamoto hizo.
Changamoto hizo zimekuwepo, tumezipeleka ofisi za TRA, lakini mwisho wa siku tumeona tuitishe mkutano, tumuite manager wa TRA mkoa na tawi la Katoro pia na waheshimiwa wabunge, madiwani, watendaji wa kata, ili swala hili tulipatie utatuzi.
Kwa upande wake, meneja wa TRA mkoani humo Hashim Ngoda amewataka wafanyabiashara hao kutunza kumbukumbu za mauzo yao ili kuepusha mianya ya rushwa kwa maafisa hao.
Sasa changamoto imekuwa na ndio haswa ambalo tumewaambia kwamba njia rahisi ya mfanyabiashara kukadiriwa kodi sahihi na stahiki ni yeye kutunza kumbukumbu zake za biashara. Kwa hiyo tumehimiza watoe risiti za mauzo wanayofanya, lakini pia wadai risiti kwenye manunuzi wanayoyafanya, ili mwisho wa siku ofisa wa kodi aweze kujiridhisha usahihi wa rekodi zake za biashara na kumkadiria kodi stahiki, ili kupunguza mianya ya malalamiko kwa pande zote mbili. TRA asimkadirie zaidi na mfanyabiashara asikadiriwe zaidi, apewe kile kinachostahili.